Karibu kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV za Sound of News. Unaosikiliza si nyingine ni Grand Lac 1 TV. Ili wewe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama kengele, like, comment and share. Hapo utakuwa namba moja kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV. Grand Lac 1 TV, the Sound of News. Tulionayo mchana wa leo ni kutoka kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika jimbo la Kivu ya Kusini, maeneo ya Fizi. Fizi, Minembwe, Itombwe, Kalingi, Alenge, Point Zero. Hayo ni maeneo ambayo vita vikali vinapamba moto. Vita vikali vinapamba moto maeneo hayo. Basi hapo tunaona hao si wengine ni adui magaidi wa AFC M23 ambao wanaungwa mkono na Rwanda, wamejisalimisha na wengine wametekwa mateka. Hao tunaona hapo wamejisalimisha, wamekuja moja, mbili, tatu, ande ande, wamekuja kujisalimisha kwa vikosi vya wazalendo wakiungwa mkono na FARDC kitengo cha Ibu. Hao ndio waibu unaona hapo, yaani wako bien arme, bien habillé, wa para commando ambao wanaeneza kila kitu. Hao sio wale wanajeshi wa mbele ambao walikuwa wamezoea repli strategique, repli strategique ya adui ya usaliti wa nchi. Kuanzia waanze kupigana hawajawahi kurudi nyuma hata senti moja, ni kusonga mbele kila hatua baada ya hatua. Unaona enemi hanakuja kujisalimisha, jua hapo kumekipitika mambo makubwa sana. Juu hapo wamepigana takriban wiki nzima, adui amekosa nguvu, adui amekosa chakula, adui amekosa munition. Tutafanya aje? Tutakaa porini, tutakufa na njaa, acha tujisalimishe. Wanapofika tu konsinye ya kwanza, ndugu zetu lazima tuwape kwanza chakula, tuwape matibabu ili tuwaulize vizuri, mlifata nini kwenye wahasi? Unaona, nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haitaki vita. Vita yenyewe ndio inachokozwa ili iingie kwenye vita, ila wananchi wa Kongo hawataki vita. Na kulikuwa watu ambao walikuwa wakitumikia watu wengine, hawatumikii nchi. Kuna wanajeshi ambao walikuwa wanatumikia watu binafsi. Sasa hawa wanajeshi ambao tunaona kwa sasa hivi, new generation, new generation inatumikia nchi, inakuja kupambana kwa aina mali ili nchi ipate amani. Ndio maana unaona kila kukicha wanajeshi na wazalendo wanasonga mbele, hakuna papara. Bunduki kubwa kubwa ambao mbele walikuwa wanaachia adui, walikuwa wakipigana na pana makonsinye wanaachia adui, hivi wame maintain, wazalendo wanazitumikisha kama kawaida, kwa sababu wale wazalendo ni wanajeshi, wamepigana miaka mingi sana porini. Uongozi wote wa Joseph Kabila Kabange, Hippolyte Kanambe walikuwa porini, maana alikuwa na wawinda kila kukicha. Unaona hizo bunduki hapo, hizo zote walikuwa wakiachia adui, ila kwa sasa watoto wetu wanatumikisha kikamilifu, kwa sababu wana mafunzo ya kutosha, wakiungwa mkono na kikosi cha waibu FARDC. Mikenge iko kwenye mikono ya wazalendo na FARDC. Point Zero, Alenge, Tolonge, sehemu zote nyanja za milima ziko kwenye mikono salama salamini. Mbali kuna baki tu Minembwe Centre. Lazima siku mbili tatu zijazo itaangukia kwenye mikono ya wazalendo na FARDC. Ukishasema adui si lolote si chochote, maana walikuja kuharibu miundombinu ya nchi. Hao wote ambao unaona hapo ni mateka hao, wanapewa juice, wanapewa mikate ili wapate kwanza nguvu.
Wanapewa mikate na juisi wapate nguvu ya kutembea, yaani walikuwa hawatembei kabisa, njaa ilikuwa imeshawaua. Siku 4 ya ukuli huko porini. Wewe ni nani utapigana vita? Wewe ni nani utapigana vita? Tunapongeza serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiwemo na wazalendo ambao wamejitetea kwa hali na mali kutetea nchi yao isiyokuwa kwenye mikono ya adui. Hii ni pongezi kutoka kwa Grand Lac 1 TV na watumishi wake wote wanapongeza. Mungu azidi kuwabariki, Mungu awape hekima na busara ili mtetee nchi yenu kwa hali na mali. Hii si nyingine ni Grand Lac 1 TV.